Siku moja bwana tukasikia pale nyumbani mama yake na huyo shemeji yetu mtarajiwa akatuita. Siku hiyo tulikuwa tumetoka kanisani. Unaona? Alivyotuita akasema njoo nyumbani. Tukaenda nyumbani kwao. Tulivyokatisha nyumbani kwao akasema sasa sikilizeni. Akasema ina maana wiki hii nilikuwa na winda winda kama naweza nikaona hapa barabarani ili niwaite mje hapa nyumbani. Unaona? Shemeji yenu mtarajiwa aliacha nguo ambazo aliwashonea. Kwa hiyo baada ya kuwashonea, yeye kwa sababu ni mtu ambaye ni mtaalamu wa kujua kipimo cha mtoto anavyolingana na shona, alizishona hizi hapa. Kwa hiyo nendeni muangalie kama huyu itamwenea, huyu itamwenea na yule hivi na hivi, mvae. Aliziacha yeye, alisafiri kwenda Dar. Akasema haya, kweli zile nguo tukazipeleka. Tulivyozifikisha nyumbani tukamwambia dada, dada yetu tumepewa nguo na nani? Na mama yake na yule kijana ambaye anatarajia kuoa wewe, ndo katuita ametupa nguo hizi hapa. Akasema basi sawa, hamna shida. Akasema zinawaenea, zinatuenea, sawa. Basi tukaendelea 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 tukaendelea. Ndugu yangu, baada ya hapo yule kijana aliyoenda Dar akarudi. Baada ya kurudi hapo sasa amekaa kama mwaka mmoja, alikaa mwaka mzima kule, akarudi. Baada ya kurudi akafika pale mwisho wa siku wakakutana na dada yangu, wakaongea kama kuongea kama kawaida. Sasa changamoto ilikuja hapa. Yule kijana sasa ambaye ni shemeji mtarajiwa, yeye alichokifanya alimwambia dada kwamba sasa unasikia ndugu yangu, mimi ni mtu ambaye ni mtarajiwa ambaye muda wote na kuoa na muda wote niko nafanya marekebisho, muda si mrefu tunafunga ndoa, na ndio maana hapa nimekuja ili tuangalie utaratibu. Kwa hiyo sasa ninachokitaka mimi muda huu kabla na ndoa haijafika, hebu naomba kwanza tujipongeze sisi wenyewe, tuanze mahusiano.
Wajipongeze kabisa.
Unasikia? Yeye mwenyewe akaanza akasema kwamba tuanze mahusiano ili tuzoeane mapema, kwa sababu mimi sio mtu wa kusema kwamba labda saa zingine ni mtu wa machenga machenga. Unajua mimi ni mtu ambaye nimeshajitambulisha kwako au kwenu, najulikana pale. Kwa hiyo ili tuzoeane mapema, ili baadaye hata tukifunga ndoa hamna shida, tunakuwa tumeshazoeana. Dada yangu sasa hapo roho ikaruka. Akaja akafikiria alilowahi kuambiwa na mama yangu siku za nyuma zilizopita kwamba uwe makini usije ukakubali kijana yote akakudanganya mkaanza mahusiano. Kuna hayo mawili, kuolewa na kutokuolewa, utakuja kujuta. Basi alivyofikiria akasema bwana, mbona umenipa wakati mgumu? Mimi bwana, maswala ya kufanya mahusiano nje mimi sikuzoea. Na hivi navyoniona mpaka nimefikia umri huu mimi sijui kwenda nje. Kwa hiyo wewe kama ni mtu wa kunioa, fanya utaratibu na utakiwa tufunge ndoa. Basi kama ni ndani ya hayo mahusiano tutayafanya ukiwa umenioa tumefunga ndoa. Lakini yule kijana akabembeleza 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 akabembeleza. Lakini yule dada yetu akawa ameshindikana. Na mimi naliongelea hivyo kwa sababu dada yule baada ya kutoka huko alipokuwa kwenye misele yake kwenye mizunguko, alimuita mama akamwelezea mambo yalivyokuwa, akamwambia unajua yule mchumba wangu kaniambia hivi 1 2 3. Na mimi kama mimi nimekataa. Akasema si nikwambia. Na sisi ndio pale tukajua kwamba kinachoendelea kumbe ni hiki. Tukajua kwamba ni kweli mama aliwahi kumwambia kwamba asije kaingia kwenye mahusiano. Akiingia kwenye mahusiano vibaya naweza wakati mwingine akaachwa kama alivyo. Basi sasa dada akaendelea kuwepo tu akatulia. Unaona, hivyo endelea kutulia hapo basi, lakini anazidi kumbembeleza kila anapomuita kwamba waongee, sawa, dada anaenda kumsikiliza, lakini sasa yeye anakazania kuhusu masuala ya mahusiano. Sasa baada ya hapo dada alishindikana, akasema mimi siwezi nikaanza mahusiano. Akasema sasa kwa nini wewe unakimbilia masuala ya mahusiano na kipindi unajua kwamba tuko kwenye maandalizi kwamba muda wote tunafunga ndoa? Kwa nini usivumilie tukafunga ndoa? Hao mahusiano tukaanzia ndani, kwa nini usivumilie?
Lakini yule kijana akasema, bwana, mimi nimeshakuwa wa kwako, mimi nimeshajitambulisha kwako, najulikana, hata chochote kitokea mimi najulikana pale, hamna shida. Dada yangu akasema, shida sio kujulikana wewe pale nyumbani, changamoto zinaweza zikabadilika, mimi nikabaki na juta. Vijana, baadhi ya vijana wengine sio waaminifu. Unaweza ukakubali baadaye changamoto, anakuachia mimba na baki na una henya henya, yeye alishaondoka kijana, hayupo. Akasema mimi hamna, siwezi nikakubali masuala kama hayo. Na tena dada yangu huyo huyo akamwambia, bwana sikiliza nikwambie, mimi kama mimi sikulelewa hivyo. Wazazi walionilea mpaka mama tulionaye sasa hivi ni mtu ambaye ananishauri mambo mazuri. Sikuwahi mimi kufanya upumbavu kama huu wa kuanzia nje. Na akamwambia kabisa bayana dada yangu kwamba kufanya umaraya nje kabla ya ndoa ni dhambi. Na ukiona mtu ambaye mmeanzia umaraya nje, kwa kweli kusema kweli, hiyo sio ndoa ambayo inaweza saa zingine ikatakasika, kwa sababu Mungu mwenyewe hapendi mwanzie nje, na kufanya mambo nje ya hivyo huwa ni umaraya, kwa hiyo ni dhambi. Na hata watu ambao walitutangulia ni watu ambao walikuwa wanafikisha vigezo inavyotakiwa. Walikuwa hawaanzanii masuala ya kipumbavu nje. Alikuwa anakamilisha mambo yanavyotakiwa, anatoa mali ya mahali, wanafunga ndoa, amempeleka ndani kwake, basi anaruhusiwa kugusa popote pale kwa sababu ni wa kwake, amefunga ndoa, ni mali yake ya halali kabisa, kwa sababu ni mwili wake. Lakini kuanzia masuala ya kipumbavu ya kuanza mahusiano nje, kwa kweli walio wengi huku zamani watu waliotangulia walikuwa wafanyi hivyo, isipokuwa wao walikuwa na utaratibu wao ambao walikuwa wakipenda. Kwa mfano msichana wanafuatilia, wanauliza kwao na msichana, bila msichana kujua kuna tabia gani, yule msichana yukoje, au wazazi wao, familia yao wakoje, mpaka yule kijana naamua kuweka tiki kwamba yule yuko vizuri ni muoe, anakuwa ameshafanya upelelezi. Na pia na yule dada kule anakuwa ameshafanya upelelezi wa kutosha, yule kaka anapoishi na jinsi alivyo na kanuni zake zote na familia ikoje, kama wana tabia zingine za kichawi nini na nini, walikuwa wanauliza mapema. Na walikuwa yani kama ni msichana alikuwa anaolewa akijua kwamba nimeolewa sehemu salama, na kijana hivyo hivyo nimeoa sehemu salama. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanafikisha vigezo vinavyotakiwa. Sio sasa hivi nakuta labda saa zingine msichana na kijana wakutania labda ndani ya daladala wakiongea humo, ina maana yani hata mmoja hajajua kwake ni wapi au kwao ni wapi, wameshakubaliana tayari, wameshaelewana, halafu inabaki tu kesho kesho kutwa tu anavusha, unamuona yule msichana yule ameshaolewa, na hawajaulizia wote, hawajui yule ana tabia gani, mara huyu kaka hajui wana tabia gani. Unakuta baadaye wanakuja kuweka marumbano pale nyumbani, kwa sababu walikosea mapema wao wenyewe kuulizia mapema, ndio kinachowagharimu. Sasa dada yangu kama dada yangu alimwambia mama, akamwambia hivi, mimi mama, huyu mchumba wangu mtarajiwa, mimi tumeshindana. Kwa sababu gani? Yeye anataka tuanze mahusiano na mimi sipendi mambo ya mahusiano kama ulivyo nishauri. Akasema usije ukakubali na kudanganya. Kama ni mtu ambaye anataka kuoa, si afunge ndoa kuoe? Usikubali huyo mtu. Yawezekana anataka kudanganya tu akuharibie maisha yako. Usikubali. Kama ni mtu ambaye ataweza kukuoa, atakuoa. Wewe tulia tu hapo. Basi kwa sababu dada alikuwa ni mtu ambaye anajiamini kweli, dada yangu alikuwa mzuri na ni mtu ambaye alikuwa na sifa, na ni mtu ambaye alikuwa anaongea na watu vizuri, na ni mtu ambaye amefundishwa tabia nzuri na mama wakati alipokuwa mdogo mpaka anakuwa anamaliza darasa la 7. Ni mtu ambaye alikuwa anamsikiliza sana mama na anachomshauri, wala kwa hakuhangaika wala kuumiza kichwa. Basi baada ya hapo yule kijana naye aliyesafiri na yeye akarudi, yule kijana wa pili ambaye alikuwa anamtaka naye amuoe akarudi na yeye akatoka safarini. Alivyorudi basi Jumapili ilivyofika wakaonana. Walivyoonana yule kijana akamuita akasema, bwana vipi safa? Akasema hujaolewa tu bado? Akasema bwana bado. Akasema vipi, kuna changamoto gani zilizowakuta mpaka sasa hivi hujaolewa? Akasema bwana ndio hivyo, ina maana changamoto ndio hivyo, zikitokea lazima mwenzako mvumilie, atafute pesa atoe mahali tufunge ndoa, si unajua tena ndoa ni gharama. Basi yule kijana akasema sasa sikiza nikwambie, mimi bwana sitaki kupoteza muda.
Mimi nafikiri unanikumbuka, tuwahi kuongea nikakwambia kuhusu masuala ya kukuoa, ukanikatalia kwamba nilishachelewa, kwamba una mtu wako ambaye anatarajia kukuoa ili mfunge naye ndoa. Sawa. Lakini sasa cha ajabu, huyo mtu ambaye unamtaka wewe kwamba labda ndiye atakaye kuoa wewe, mimi nakwambia hivi, huyo hana nia ya kukuoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama ni mtu ambaye anahitaji kukuoa, angekuwa ameshakuchukua, kwa sababu muda umepita kidogo. Lakini kwa sababu yeye ni mtu ambaye hujamsoma, basi sasa dada yangu akakaa kama vile amemgusa sehemu fulani kwamba huyo mtu hana nia ya kuoa, kwa sababu angekuwa ni mtu wa kuoa muda ni mrefu angekuwa ameshaoa. Sasa anakuja naunganisha na ile analozungumza kuhusu mahusiano, huyu kijana anaona ni kweli, yani katika moyo sasa nafikiria kwamba ni kweli huyu mtu hana nia ya kuoa, anachokisema ni kweli, kwa sababu angekuwa na nia ya kuoa asingekuwa analazimisha mahusiano. Basi ilivyokuwa hivyo, yule kijana akamwambia, bwana, mimi hapa nimekuja furu tenki, nimekuja furu mzuka, na hapa nilipo nataka tuongee, tumalize maongezi. Tukishamaliza maongezi, mimi haraka haraka natoa mali ambayo ni mahali. Basi ndani ya huu mwezi mzima tunakuwa tumeshakamilisha kila kitu na tunafunga nini? Ndoa. Kwa hiyo naomba unikubalie. Dada kama dada kamwambia, bwana, mimi siwezi nikakubali leo, ila tu nipe muda wa wiki mbili nifikirie, nitakupa majibu. Basi sawa, akakubali. Basi dada yule tulikuja kuelewa, kwa sababu dada kilichokuwa kinafanyika huko alikuwa anamuita mama, na akimuita mama pale alikuwa anaongea hata bila kuficha, na sisi tukiwa tunasikia pale. Basi dada kamwambia mama, mimi bwana, yule kijana anazidi kuniambia kwamba tufanye mahusiano, nami nilikataa. Kwa hiyo kuna kijana mwingine ambaye anataka anioe tofauti na yule, na hata siku zilizopita alikuwa ananifuatilia mimi, nikawa namkataa kwa sababu huyu ndo aliyeanza, huyu aliyekuja kujitambulisha. Nikasema kwamba siwezi nikawagombanisha, kijana mwingine alisha kuwahi. Basi nikawa nimemrudisha nyuma. Sasa anazidi kunifuatia na anasema kwamba yeye amekuja amejiandaa, alikuwa safarini huko alipokuwa amesafiri, kwa amekuja yuko kamili, kwamba nimpe jibu ili tufanye marekebisho yanayotakiwa ili tufunge ndoa. Sasa mama, naomba unishauri, je, nimkubalie au? Mama hakusita hata kusema haraka haraka, alimwambia bwana, mimi ninachokushauri, yule kijana ambaye alianza hana nia ya kukuoa. Angekuwa na nia ya kukuoa angekuwa ameshakuoa. Kwa sababu gani? Anakulazimisha mahusiano. Na kwa nini anakulazimisha mahusiano? Anakulazimisha ila kuharibia maisha. Kwa hiyo kama huyu umeshapeleleza tabia zake zote ukakubali we mwenyewe kutoka moyoni, basi huyu mwingine kama kweli mtafunga ndoa, mkubali tu. Dada akasema sawa, na mimi hilo ndo nilikuwa na sita sita kwamba labda yawezekana labda nimefanya vibaya. Sio vibaya. Yule kwa sababu amekuja na nia nyingine, basi achana naye. Hakuna mara ambayo ameshatoa hapa ambayo tumeshakula mali yake. Hamna. Wewe kama utakuwa umempenda, umeulizana tabia zao pale nyumbani, hamna shida, wewe mwambie tu, hamna shida. Basi baada ya hapo akakubali kusikiliza la mama. Baadaye pamepita kama wiki, wakakutana, akasema vipi? Akasema nilikwambia bado wiki moja, kwa sababu alikuwa amemwambia wiki mbili afikirie. Akasema bado wiki moja nitakupa majibu. Wiki ilivyoisha, dada akafanya upelelezi ndani ya ile wiki moja, akamaliza upelelezi wake, kaonekana kwamba yule kijana yuko vizuri na wazazi wako vizuri, hawana shida. Basi alivyokuja kuchukua majibu, akamwambia kwamba majibu yako safi, hamna shida. Akasema sasa hapo mimi nimekuweka tu uwe huru, mimi nimekubalia. Basi baada ya hapo yule kijana sasa amekubali, amekubaliwa na huyu dada, ilibidi sasa yule kijana akatambulishwa nyumbani. Walipanga siku akaja akatambulishwa nyumbani, tukamjua, tulivyomjua, akamwambia yule kijana, akamwambia mama kwamba mama, kwa kweli mimi sio kwamba labda mimi ni mtu ambaye labda nataka labda sijui mtoto wenu labda saa zingine labda nimzingue nimpotezee muda. Mimi ndani ya mwezi mmoja tunafunga ndoa. Kwa hiyo mimi nafikiri Mambo yatakavyozidi kuendelea tutakuwa tunafahamishana. Na kweli huyo kaka watu alikuwa na nia nzuri, hakuchelewa, alifanya kama ilivyo. Wajumbe ambao ni watu ambao wazee walitumwa, barua ikaletwa, ilivyoletwa pale ikasomwa kama kawaida. Basi mali ile wakakubaliana siku ya kuweza kutoa ile mali. Basi mahali ilivyofika siku, mahali ikatolewa. Ilivyotolewa, watu walikuwepo pale, wazee pale nyumbani walioshiriki ndio maana kuwa kama vile tuseme kama mashahidi ambao walipokea ile pesa wakiwepo pale, na maana kama mashahidi. Basi mali ilivyotolewa, wakaangalia mpangilio, yani mwezi tu uliisha na kweli wakakamilisha, wakafunga ndoa. Hasa waliofunga ndoa, yule kijana yule ambaye alitoa shilingi 15,000 ya kishika chumba, yani kama zawadi, basi akatoka hapo akaenda kule alipoolewa dada yetu. Alivyoenda kule akasema, sasa kilichopo ile shilingi 15,000 naomba unirudishie kwa sababu umeolewa, mimi ndo nilikuwa nimeanza kuongea na wewe, halafu umeolewa sehemu nyingine, naomba pesa yangu unilipe. Sasa kwa sababu shemeji yetu huyu ambaye ameoa haraka haraka wakafunga na ndoa, hakutaka mengi, aliingia ndani akachukua pesa, kwa sababu kanuni kama mtu kama labda umempa kishika chumba shilingi 15,000 natakiwa umpe shilingi 30,000, na maana fidia.
Mara mbili.
Inakuwa ni fidia yake. Basi akaingia ndani akampa shilingi 30,000, akasema bwana, hii hapa nakupa na watu unaona hawa kama mashahidi wanaona, hii hapa tumemaliza. Basi yule kijana akawa amerudi. Baada ya kurudi, basi wao wakaendelea na maisha, wakaendelea na maisha, wakaendelea na maisha, wakaendelea na maisha. Basi baadaye maisha yalivyozidi kwenda vizuri kidogo, kwa sababu walikuwa wanaelewana kila kitu, hawakuwahi kukwazana, walikuwa wanaelewana. Mke na mambani dada yetu na yule kijana ambaye amemuoa ambao amefunga harusi. Sasa baada ya hapo, baadaye huyo shemeji yetu ikatokea siku moja akamtuma huyo dada yetu akaja nyumbani kwetu siku moja, akaja akamwambia mama, sisi muda wote tunaweza tukahamia Mwanza. Mwanza mume wangu alishaniambia kwamba nije nitoe taarifa. Lini? Akasema bwana, huu mwezi ukiisha amesema tunahamia Mwanza. Basi baada ya hapo kweli mwezi ukaisha, akaja tena kwa mara nyingine akamwambia tena bwana, sisi bwana tumekuja kukuaga, kesho kama nilivyokuambia tunaondoka, kwa hiyo nimekuja kuaga, mbaki salama, mbaki salama. Sawa sawa. Kweli kesho tukasikia kweli wamehamia wapi? Mwanza. Hasa baada ya kuhamia Mwanza, mama kama mama, ilitokea siku akatukusanya pale, mama pale pamebakia ni mimi na kaka yangu tu, watoto wa kiume hao wawili. Akasema sasa sikilizeni niwaambie, mnaona mwenzenu ameolewa, si sawa? Sasa sikilizeni, mimi nataka niwashauri, na huwa mara nyingi nikishauri kitu ukikipuuzia, basi mimi nakuacha kama ulivyo, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye husikii, kinachokukuta utajijua mwenyewe. Akasema mimi nataka niwashauri watoto wangu, na waomba na waomba na waomba, kipindi mtakapokuwa mmefikia hata umri, hata kuanzia sasa hivi, msije mkawa watu ambao ni wa maajabu. Kwa sababu gani wamesema hivyo? Akasema kuna vijana ambao nakuta saa zingine wanaenda sehemu ambazo ni tofauti. Unakuta anajiingiza kwenye masuala ya kuvuta bangi, ameshakuwa kijana hapo sasa, yeye anakiuka maadili, anaenda kwenye masuala ya kuvuta bangi, mara kuvuta unga, mara pombe zenyewe anazokunywa mpaka anakosana na majirani, ni ngumi kwenda mbele. Akasema hiyo tabia sio nzuri. Kizuri ni kuelewana na majirani, ni kuelewana na watu wote. Hata mnaposafiri huko mnakoenda, mjue mkiwa na tabia nzuri huko mnakofikia, wale ambao wamewapokea kwa muda ule, mko huko kwenye masuala yenu ya utafutaji, uhangaikaji wa pesa, wale ndio wanageuka mama zenu, baba zenu muda ule ambapo mko safarini huko. Mkiwa na maadili mazuri huko mtaishi vizuri, na hata mkipatwa na shida mtasaidiwa vizuri sana. Lakini wakiona hamueleweki, mara bangi, mara nini, mara nini, aisi, yani nyie maisha yenu yatakuwa mafupi, kwa sababu watakuja watu wachomekee, mshikwe na mapolisi, baadaye mwende jela. Baadaye mnaanza kukumbuka, tungelijua tulichokuwa tunashauriwa na wazazi au na mama yetu, Mnaanza kujuta. Kwa hiyo ninachowaomba muwe makini sana, muwe makini sana. Sawa sawa. Basi baada ya hapo tukakubali, tukasema mama, sisi tumekusikiliza ulichokizungumza. Kweli tunakusikia kabisa, tumekusikia ulichokizungumza kabisa kabisa, ni kitu ambacho kimetujenga na tunashukuru sana. Endapo kama labda mtu akienda tofauti, basi ni sisi wenyewe tutakuwa tumejipoteza wenyewe. Basi sasa bwana, tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, tukaendelea ukaa hapo, tukaendelea ukaa hapo. Miaka inazidi kusogea, miaka inazidi kusogea, miaka inazidi kusogea. Basi mpaka na mkubwa wangu kama mkubwa wangu na yeye akamaliza darasa la 7. Sawa? Hapo mimi fikiria, mimi sijaingia shule. Sawa?
Yaani mpaka mkubwa wako kaingia la saba. Wewe hata chekechea.
Ehe. Mimi hata chekechea bado. Unaona changamoto jinsi ilivyo? Hasa hapo nakuwa na mawazo na wazo na wazo na wazo, yani mpaka nashindwa kuelewa. Basi sasa nilipokaa hapo nikafikiria, nikawaza, nikafikiria, nikawaza, nikamwambia mama, ona mwenzangu ambaye ni kaka yangu amemaliza darasa la 7 na dada yangu alishaolewa. Sasa mimi hebu ngoja niende, kama nitamaliza nikiwa mkubwa basi hapo nitakapofikia hapo hapo. Basi mama kafikiria, alichofikiria akasema kwa sababu sasa hivi tuko hapa kwa babu yenu hamna shida, unaweza ukaenda ukaanza. Sasa nikasema mama, inatakiwa wewe niandikishe. Akasema sawa, hamna shida. Basi mama kaniandikisha, alivyo niandikisha basi, lakini akaongea na mwalimu wa chekechea akasema sasa huyu wewe utakuwa unamwangalia, endapo kama atafanya vizuri itabidi huyu mrukishe aende darasa la kwanza, kwa sababu ameshakuwa na umri mkubwa kidogo, unaona umri umeenda kidogo. Basi sasa baada ya hapo kweli mwalimu akasema haya, ngoja tuangalie kama atakuwa anafanya vizuri sawa, tutamrukisha. Haya basi kweli nikaanza chekechea. Nilivyoanza chekechea nguo nilinunuliwa kama kawaida, nikaanza chekechea. Nilivyoanza chekechea kama kawaida, basi nikaendelea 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 bwana, kulingana na jinsi nilivyokuwa na juhudi kweli darasani nikawa nakamata namba ya pili, namba ya kwanza, namba ya pili, namba ya kwanza, namba ya pili. Basi baada ya hapo mwalimu akasema kumbe wewe umekuja vizuri, ninachofundisha kumbe uko makini. Haya, nimekaa pale kama miezi 5 chekechea. Basi wakaongea na mwalimu ambaye ni wa darasa la kwanza, akasema bwana, huyu mtoto aliletwa na mama yake lakini alichelewa kuingia shule. Kwa hiyo anatakiwa huyu anapofanya vizuri kwa kusaidia, tutakuwa tunaangalia labda anafanya vizuri, tutakuwa tunamrukisha hivyo hivyo, kwa sababu umri wake unazidi kuwa mkubwa. Sawa sawa. Kweli wakafanya hivyo. Akaangalia daftari zangu yule mwalimu wa darasa la kwanza, akaona kweli anafanya vizuri. Akasema haya, mlete. Yule mwalimu akanikabidhi kwa mwalimu yule wa darasa la kwanza. Nikaendelea sasa kule. Nilivyoendelea nikaendelea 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 nikaendelea, basi kweli nikafanya vizuri. Nilivyofanya vizuri mwaka ule wote ukaisha. Ulivyoisha basi mwalimu akaona kwamba kweli huyu ana kichwa. Baadaye nikarukishwa. Nilivyorukishwa nikarukishwa darasa la pili. Basi nilivyorukishwa pale nikasoma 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 nikasoma. Haya, nimebakia kama miezi 3 mwaka ukate, nikawa darasa la pili. Haya, nikarukishwa tena, nikaomba mwalimu anirukishe tena. Akasema kwa sababu unafanya vizuri hamna shida, ila ukifika darasa la 4 hakuna cha kuruka wala nini, yaani ni mwendo mpaka mduno mpaka umalize darasa la 7. Nikasema poa, nikakaza buti. Kweli nikaendelea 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 nikaendelea. Darasa la 3 hapo sasa nimerukishwa tena hapo. Hapo najitahidi kwa vyote vile, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa na hamu na masomo, alafu nimeshachukia na mimi nataka kusoma, nina hamu na kusoma kweli, nilikuwa najitahidi. Basi kweli nilivyoendelea kusoma, baadaye nikawa nimemaliza hiyo darasa la 3, baadaye nikawa nimeingia darasa la 4. Baada ya kuingia darasa la 4, basi nikawa nimetulia, nikatulia, nikatulia, nikamaliza darasa la 4. Kweli mtihani wa kwenda darasa la 5 nikafaulu kwenda darasa la 5, nikaingia darasa la 5, darasa la 5 nikamaliza, nikaingia darasa la 6, darasa la 6 nikamaliza, nikaingia darasa la 7. Nilivyomaliza darasa la 7, basi hapo nimeshakuwa mkubwa kabisa, yani mtu wa kuweza yani kusema kwamba ina maana hapo Nianze labda saa zingine kufikiria namna ya kutafuta pesa na mimi ya kuweza kujivisha nguo nini na nini. Basi baada ya hapo kweli darasa la saba nikamaliza, lakini sasa kwa sababu ya mambo ya kusema kwamba labda niendelee, kweli nilifaulu kuendelea na masomo ya juu, lakini sasa changamoto pale nyumbani, maisha, kwa sababu familia ilikuwa ya maisha duni, kusema kwamba kumsomesha mtoto masomo ya juu kwa kweli ilikuwa haipo, mpaka mtu ambaye kidogo ana pesa kidogo au ana vitu angalau mashamba na lima labda vitu ambavyo vinaweza vikaleta labda saa zingine kitu cha kuweza kuuza kama mazao ili apate pesa ili mtoto aweze kusoma masomo ya juu kidogo. Basi nilivyomaliza darasa la saba hiyo, kwa kweli mimi nilifanya vizuri, lakini sasa pale ikaonekana kwamba mzazi akasema, sasa mimi sina chochote, unaona, itabidi ukubaliane na hali sawa. Lakini hapo kweli nilifaulu, lakini sasa pale huduma ya pale nyumbani ilikuwa duni, maisha magumu. Wakasema basi wewe inabidi ukae hivyo hivyo, maana hamna jinsi, si mradi tu umemaliza darasa la saba unajua kusoma na kuandika, hilo ni swala la kumshukuru Mungu. Nikasema sawa, hamna shida, nikakubali kwa sababu maisha yenyewe nilikuwa nayaona ni magumu. Basi.